Bwana Mikoi Kisugu, Umeeleza kuhusu Francis Clement Mzize.
Yes, Jado.
Ulitamani sana ama nyinyi pia mlitamani sana aende nje, lakini bado amebaki. Kwa bado ni kwamba kama tabu iko pale pale.
Ya kwanza mimi ni kumpongeza Clement Mzize kwa maamuzi yake ambayo alobaki kubakia Yanga, lakini leo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans watashangilia. Kuna muda mwingine Jado, tujaribu kuangalia kari ya mchezaji kwenye maisha yake ya baadaye. Yako mambo mengi tukiamua kutolea mifano na nafikiri kwamba leo tukachukua hata siku mbili hatujaimaliza hapa. Leo mashabiki wa Simba na Yanga tuna kawaida ya kushabikia pindi endapo mchezaji akipata ofa kwenda nje asiende, lakini sisi ndo baadaye tutakuja kumcheka juu ya mchezaji maisha yake. Iko mifano ya wachezaji wengi ambao nawafahamu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao walikuwa mastaa, zikaja ofa zikakataliwa zile ofa, alafu leo maisha yao tunajua sisi namna ambavyo tunavyoishi nao. Clement, kwa taarifa ambazo tulizosikia, kuna klabu ilikuwa inamhitaji zaidi ya kumlipa dola 35,000.
Okay.
Unakwenda kuzungumzia milioni 70 hiyo, 80 na something kasoro kidogo fika 80. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama amekaa, naamini ana akili timamu, amediscuss, ameamua kubaki kwenye klabu yake. Kikubwa ni kumpongeza tu. Lakini lazima tujue kwa kadri muda ambao unavyozidi kwenda na unavyozidi kucheza kwenye football, nguvu haziongezeki, nguvu zinazidi kushuka. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna maisha baadaye baada ya football. Sisi mashabiki ndio sisi baadaye tunakuja kukucheka, unakuja kukaa kwenye kigogo kwenye benchi, unaambia bwana Kisugu nipe shilingi 100 tunywe kahawa, baadaye mimi ndiye nitakaye kumtoa kwanza kukucheka kwa kile ambacho kinafanyaje kilichotokea. Jado, nitoe mfano wa mchezaji mmoja, sio vizuri kumtaja jina. Kuna klabu moja ilimtaka kutoka Sudan. Kwa taarifa ambazo zilitoka kipindi kile, yule mchezaji alitakiwa mshahara kulipwa zaidi ya milioni 14. Yule mchezaji Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanamlipa milioni ngapi? 2. Wakamchukua muhaya mmoja, sio vizuri kumtaja jina, akaenda kumficha maeneo ya Kigamboni. Lengo na mazumuni kumficha, ile klabu inayomtaka isimuone. Lakini mchezaji yule yule, mtu yule yule aliyemficha, ndio mtu yule yule baadaye alikuja kuandika barua kumtoa yule mchezaji kwenye kambi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanajiandaa katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, kwa maana mashindano ya CECAFA. Waandishi, kuna muda tumieni uandishi wenu kutoa elimu juu ya vilabu na wachezaji hawa. Sisi mashabiki, mchezaji akibaki kwetu inakuwa burudani kwa sababu si anatupa raha. Lakini mchezaji huyu akayajua kwamba kuna muda football inafanyaje, itaisha, atastaafu kucheza. Je, maisha yake itakuwaje? Kwa mimi binafsi, mmoja katika watu walijitokeza kumwombea dua Mzize aende ni mimi. Inaonekana dua langu halikukubalika. Mzize mwenyewe amekaa ametafakuri, ameona abaki Dar es Salaam Young Africans, kikubwa ni kumwombea
Aendelee kuwafunga.
acheze mpira kwenye timu yake. Mzize anacheza kwenye timu yake, sisi tunaenda kuwa bora katika bara la Afrika. Mzize anakuja kuifunga goli Simba, lakini Simba tunakuwa bora kwenye bara la Afrika. Inategemea focus yako kwenye football ni nini. Jadu, mimi nikuibie siri. Simba focus yetu kwenye football, kwanza kikubwa ni kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini watu wanasema kule utafikaje? Tunaamini na kuthamini nguvu zetu kwenye ligi ya NBC kwa sababu sisi tunaamini ligi ni njia. Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila lazima upite kwangu mimi. Na sisi tunaamini huwezi kupata mafanikio kwenda klabu bingwa, lazima uanzie wapi? Nyumbani. Lakini kuanzia nyumbani si lazima uwe bingwa, hata ukiwa nafasi ya pili unapata nafasi ya kwenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Leo sisi Jadu, miaka 4 tumekosa taji lolote Tanzania bara. Lakini ndani ya miaka 4 hii kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwenye mpira wake kwenye bara la Afrika, kwa maana ya nini? Ya CAF, nani bora? Simba na Yanga. Twende kwenye lenki, usiogope Jadu. Usiogope, sema. Usemi wewe Jadu una nukuu. Nukuu kwenye lenki za CAF. Na ili kukuthibitishia, Alphonse Ali Shabani Kamwe amelithibitisha hili Kuna muda Kamwe alituonea sisi Simba wivu na akatuonea gere. Alikuteni nyinyi waandishi wa habari ya Ayoma mkiwemo mashahidi. Anasema tunakwenda kushinda Jumamosi, tunakwenda kukata kichaka cha Simba. Pale ambapo wanajidaia wao kwa watano, ile nafasi tunakwenda kuchukua. Si akusema? Hakusema? Sasa kama kwamba ubingwa unaweza ukanoga zaidi, kwa nini hali atumie nguvu nyingi hataki kwenda kukata kichaka cha Simba ambaye ni watano kwa ubora kwenye bara Afrika? Mwache baki. Mwache tufunge. Chagua mawili Jadu. Huyu anafunga kwenye mechi za ndani, huyu anafunga kwenye mechi za kimataifa. Timu inakwenda kwa watano ya bora, unaondoka na nani? Rafiki yangu atanisamehe sana, ndugu yangu nampenda sana Johnson Tegete. Moja katika mafundi ambao waliotokea wafungaji bora kwenye nchi hiyo walikuwa wanajua kufunga, Johnson Tegete. Kuna muda Johnson Tegete alitakiwa Sweden. Kumbukumbu zangu ziko sawa, Johnson Tegete anakwenda Sweden. Mechi ya kwanza ya trial anafunga goli 5 mguuni mwake. 5 Jadu, sema kokote. Wa Sweden wamechanganyikiwa. Wanaandika barua kuja Dar es Salaam Young Africans. Kijana huyu amefuzu trial yako. Tukae tuzungumze. Yanga wanaenda kuloga kwenye nazi, Johnson Tegete anamrudisha, anaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga Mwanza hiyo. Mwanza. Hiyo 2011 12 hiyo. Yanga golini anacheza mtu mmoja anaitwa Jobeko. Fubeke anachukua Juma Abdul Jafari hiyo. Pale kati kwa mtu mmoja alikuwa Nesti Bwake. Juu kuna mtu anaitwa Bwake, wale walikuwa wawili majina yanafanana. Ndio Yanga hiyo nakwambia. Hii Jadu na kuonyesha kali na tabia za timu hizi za Kariakoo. Ziko timu zina asili ya kuuza na ziko timu hazina asili ya kuuza. Juzi nilikwenda kumtembelea mzee wangu Omar bin Nasoro Mikoi, nikiwa na kaka yangu wa kwanza kuzaliwa, lakini anapenda sana Yanga, anaitwa Nasoro Mikoi. Gari tulioipanda kwenye ngazi pale kuna maandishi yako chini yameandikwa, tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Gari imeandikwa tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Niliona lile andiko mindset zangu, huyu jamaa alikuwa yuko vizuri, yuko sawa sawa. Nikamuuliza mzee wangu, hii gari umeiona ilivyoandikwa? Akaniambia ndio mwanangu, nimeiona. Tafsiri yake nini? Akanambia kuna watu wengine wafanyie wema, usitegemee kama atakulipa wema atakulipa mabaya. Tumwombee dua sana Clement Mzize aendelee kuitumikia Dar es Salaam.
Upande wa unyamani huku kwa maana ya klabu ya Simba,